Tabora, karibu Toronto.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uzoefu wangu unaonyesha kwa binadamu hawezi kumaliza matatizo yake yote mpaka atakapofariki dunia. Na mfano mzuri ni mimi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipokwenda kuoa nilinunua pea 10 za kanga, nikaamini nimemaliza tatizo kwa mwaka huo, sitanunua kanga kwa mke wangu. Lakini alipokaa ndani, baada ya siku 7 tu alipotoka nje akaniambia mtaani kuna kanga mpya, toleo jipya limetoka, limeandikwa mtaa wa pili utanikoma. Nikasema mimi nilijua nimemaliza kazi, kumbe bado. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto kubwa hapa ya maisha ni mahitaji ya kila siku. Tumegundua una kazi ngumu. Kwenye hoja moja ililetwa hapa ilielezwa pia swala la ugumu wa maisha, na wakasema vitu vinapanda bei. Bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rais amekuwa pia anakuja na ufumbuzi wa matatizo mbalimbali. Kwa mfano, kilo moja ya tumbaku kwa msimu uliopita ilikuwa dola 1.65 bei ya wastani. Baada ya kugundua vitu vimepanda bei, Mheshimiwa Rais amepandisha bei ya tumbaku kutoka dola 1.65 mpaka dola 2. Lakini kuhakikishie kwa msimu huu, kwa namna ambavyo mahitaji ya tumbaku yamekuwa makubwa kutokana na kazi kubwa ambayo imeifanya, bei ya tumbaku itakuwa si chini ya dola 2.5 sokoni kwa bei ya wastani, kwa jinsi ambavyo kwa uzoefu ambao nilionao. Na kwa wilaya ya Uyui tulikuwa tunazalisha kilo milioni 4 za tumbaku, lakini kwa makisio ya mwaka huu kutokana na kazi kubwa ambayo umeifanya kupitia kwako na kupitia Mheshimiwa Rais na Waziri wa Kilimo, tumepewa wilaya ya Uyui tuzalishe kilo milioni 15. Kilo milioni 15 ukizidisha kwa dola 2.5 ni dola milioni 37. Ukizichenji kwa shilingi 2300 ni shilingi bilioni 87. Bilioni 87, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unaweza kununua kitu chochote kwa bei yoyote. Sasa hii inawezekana tu kwa mtu anayechapa kazi. Kwa mvivu hatozipata hizi hela. Kwa hiyo nataka niwaombe wananchi wenzangu tujielekeze kwenye uzalishaji. Na hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, chama cha Kigwa kilikuwa kikopesheki, kilikuwa kimekufa. Kwa hisani yako tumeenda kusajili chama kipya cha Ng'ambu na kimepewa makisio. Kwa hiyo ni wananchi wajipange tu kwenda kwenye uzalishaji ili waweze kupata fedha. Hapa kila kijana unayemuona hapa ana simu 4 na kila laini moja ya simu inatumia shilingi 500 kwa uchache. Na hizi simu zimegawanyika majukumu. Simu moja ni ya wale wanaomdai, haipatikani muda wote. Simu ya pili ni ya nyumba ndogo ambako alizaa mtoto anadaiwa mateso, linapatikana kwa dharura. Simu mbili ndio za matumizi mengine ya kawaida. Shilingi 500 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo kwa siku mwananchi anatumia shilingi 2000 kwa ajili ya laini 4 za simu. Kwa mwezi ni shilingi 60,000, kwa mwaka ni shilingi 720,000. Hajala, hajavaa. Sasa shilingi 720,000 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na hapo hajaweka bando kwa ajili ya kuchati na ndugu zake. Sasa Mkuu wa Mkoa wewe utaona hesabu yake. Huyu kama anahitaji 720,000 tu kwa ajili ya kuchati, je, huyu lini maisha ataona kwamba ni mazuri? Kwa hiyo mkuu, hilo nitaka niliweke sawa ili wananchi tuelewane. Kuna maombi ulipewa, mimi nilikuwa naomba nisisitize hilo ombi. Wakati tunajenga barabara ya Tabora Itigi, ile awamu ya kwanza, kwenye design ya barabara kulikuwa pia na design ya kupunguza msongamano wa magari pale Tabora mjini. Kwa hiyo ikaonekana magari yanayotoka Dar es Salaam sio lazima yafike Tabora mjini, kwa yale yanayokwenda Mwanza na maeneo mengine. Kwa hiyo ikapendekezwa kipande hiki cha barabara cha kilomita 27 kutokea hapa Kigwa kwenda Magili itengenezwe kama bypass ili kiwekewe lami, na TANROADS walipendekezwa wao ndio wachukue pale, lakini wakati wa utekelezaji wa mradi TANROADS wakasema ile barabara bado haijapandishwa hadhi, haiko chini yao. Kwa hiyo wakasema mpaka bodi ya barabara ipendekeze. Ndio maana kwenye kikao cha bodi yako Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipendekeza kwamba tuipandishe hadhi iende TANROADS. TARURA hana uwezo wa kujenga hizi kilomita 27 kutokana na bajeti yake. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu utakaporudi basi umwandikie waziri wa ujenzi kama mapendekezo ya bodi yako kwamba hii barabara tunapendekeza ipande daraja Ili iweze kujengwa na TANROADS kwa kiwango cha lami. Duniani kote mvivu hajawahi kupata mafanikio. Mvivu lazima awe na maisha magumu na mchapakazi lazima awe na maisha mazuri. Mkuu, nyie kazi yenu mmemaliza. Mahindi tulikuwa tunalalamika sisi wakulima, debe ilikuwa shilingi 3,000 mpaka 5,000, tena wakaanza kuleta kwa gredi. Sasa hivi mkuu, ukiwa na debe la mahindi una shilingi 20,000, ukiwa na gunia una shilingi 100,000. Hizo ni fursa ambazo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuletea. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu, umetuwekea barabara ya lami hapa, Mheshimiwa Rais ametutengenezea barabara hii ya lami. Huko mtaani maboga yanakufa kila siku, yanahangaika. Ukilifuata boga kule ni shilingi 500. Ukilifikisha Dodoma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, boga moja la msusa ni shilingi 10,000. Kijana, ukikusanya ile maboga ukija hapa stendi, magari mengi yakija huku kwako yanarudi yakiwa hayana mzigo. Kazi yako wewe ni kufika tu, ni kusema mzee, mimi na biashara, naomba lifti, tukifika kule tutaelewana kule juu kwa juu. Ukifika Dodoma, kijana mwenzangu, utakutana na bwana mmoja amenyoa nywele zimekaa kulia na kushoto, atakupa bei nzuri. Ukishamkabidhi yale maboga, ukikaa baada ya masaa 3 ukiona humuoni, ujue umetapeliwa. Usichanganyikiwe, funga safari, rudi. Utakaporudi awamu ya pili utakuwa umepata ujanja. Sasa maboga haya yanauzwa juu ya gari, ukishanipa hela ndio umetengeneza hela. Kwa hiyo mkuu, nyewe mmeshamaliza kazi. Samia hana lawama, ajipange kwa ajili ya kupata neema. Sisi tumekwisha jiandaa, na juzi umeenda kutuongezea tena habari ya reli, na kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha tunatatua matatizo hayo yote kwenye maeneo yote. Kigwa oye! Kampewa fwa wasiga nani?
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.